Naitwa Pius Benedicto Mwita.
Pius Benedicto Mwita Mangana Mura.
Mbuya mbuya mbuya.
Ewa, ewa. Wewe ulipokeaje matokeo kwanza?
Matokeo ya Yanga.
Eh.
Na ndugu yangu, kwanza cha kwanza sikuwa na pressure na Yanga kwa sababu tuliaminishwa mchezo ulivyoanza.
Mm. Mm.
Tulianza kwa kasi, kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka na Yanga.
Mm. Mm. Zilipita dakika 40 mwanangu, hamna kitu.
Mimi sikuwa na mashaka na Yanga kwa sababu
Yani mpaka dakika 40 tuseme wewe ulikuwa unajisikiaje mpaka ile dakika 40 hamna kitu yani?
kiukweli nilikuwa na hofu kidogo, lakini kwenye dakika 43 hivi nadhani tukafanya kitu.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo nikawa na matumaini na kile kitu. Sasa kwa tulivyokuwa tunaambiwa na mtangazaji kwamba inabidi tufunge goli 4, afu nikiwaangalia wale kwamba wamenipiga goli 3, pale kidogo akili ilikaa vibaya.
Mm. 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 Akili ilikuwa ina eh.
Akili iliruka pale. Lakini sasa kwa jitu linaitwa Pacome lile bwana, ale jitu achana nalo.
Eh. Linakupa raha.
Ale jitu linanipa raha.
Kwani wewe huku juu umeweka brichi mwanangu?
Huku juu sijaweka bleach kwa sababu
Kwa nini wewe hujaweka brichi?
unajua kwa sababu gani sijaweka bleach? Mimi kwanza nilikuwa na kwenye matatizo kidogo.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo sijaweka bleach.
Sawa sawa.
Ndio.
Turudi kwenye topic.
Ndio.
Nani wa kujifunza kwa mwenzie? Nani kiranja mkuu?
Kiwanja mkuu bwana kwa sasa hivi ni Yanga.
Wa Msimbazi. Kimataifa.
Kimataifa.
Eh, sizungumzi kwenye ligi yetu kimataifa.
Kimataifa ni Simba,
Eh.
Hongera.
lakini kiukweli kimataifa ni Simba kwa sababu misimu minne yote kafanyeje?
Mm. Mm.
Misimu minne yote kaingia.
Mm.
Lakini sasa hii kwa hii pigo ambalo tumelipiga la sasa hivi pointi 8 tunaingia robo.
Mm.
Hii baba babu kubwa.
Mm.
Hii babu kubwa.
Simba anaweza kaingia na pointi 9, unajuaje?
Sasa 9 na 8 tofauti.
Eh. Nani nyingi zipi zinakuwa nyingi?
Nyingi sio tatizo, yani issue miaka 25 tunatafuta hii nafasi, alafu tumeingia kwa pointi 8.
Eh.
Wewe unalionaje hilo swala?
Ni kubwa sana eh.
Kubwa la kutisha.
Kwa kishindo kabisa.
Yani baba acha.
Eh. Mwarabu kala 4.
Mwarabu kala 4, kalala 4.
Eh. Mm.
Mwarabu kageuka kwa msimu. Watu wanasema tumepiga bomu Montreal. Bomu Montreal mno. Tulivyoenda kwao wakusema tumepiga bomu Montreal. Umekuja hapa bomu Montreal inakuwaje? Wakati sisi ni wazee wa 4, 5, 6.
Okay. Mzungumzaji niliyemsikia hapa, shabiki aliyepita, anasema ligi ya Tanzania ina nafasi ina uwezo wa kupeleka timu hata 4 kwenye makundi hata kufikisha robo finali.
Ndio. Ndio.
Wewe unalizungumziaje hili?
Ni kweli, ni kweli kwa sababu tukiangalia kama alivyosema Azam, Azam ni timu bora.
Mm. Mm. Mm.
Azam wana uwekezaji mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo Azam wana uwezo wa kwenda.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna Singida, Singida na wenyewe kidogo wana uwekezaji. Kwa hiyo ni timu kati ya timu kama 4 ni Simba, Yanga, Azam na Singida.
Mm.
Hizi timu ni za kwenda kabisa. Yaani kwa mimi ninavyoshauri hata wakati ujao hizi timu zijitahidi.
Mm.
Sana sana
Mm. Unafikiri Azam wanakwama wapi? Au nini unawashauri Azam kama mwana Yanga, kama Mtanzania, kama mzalendo?
Azam wase kwa kuwashauri sijajua ni wanakwama wapi, labda kwa mifumo, labda makocha wanaoleta ama wao kujituma, ama labda nyuma ya pazia labda kuna vitu inawezekana ukuta wachezaji wanacheza labda kuna vitu labda anafanyiwa au hivi, labda mazoezi ya kutosha hawapati, unajua.
Mm. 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 Mm.